Till today.
Kuna viumbe unaishi nao
There are beings that you're living with
ambao wanazuia ndoa, blocking marriage.
that are blocking marriage. Wanazuia ndoa.
Yes, Papa. Yes.
Hey, can I speak light?
Speak it, brother.
Speak light. There is a woman by the name of Neema.
Kuna mwanamke kwa jina la Neema.
Do you know Neema?
Unamjua Neema?
Neema is an old woman.
Simfahamu.
Ni mwanamke mzee.
A bibi.
Ni bibi.
Ni bibi yangu mzaa baba.
Hey, hey. The angel of the Lord said, we are about to deal with a case.
Kwani tuko hapa?
I hear Stella.
Malaika wa Bwana akasema tunakwenda
Stella.
Yes,
kushughulikia
Who is Stella?
my best friend in
kesi inaitwa Stella.
Eh?
high school.
Stella. Who is Stella?
Yes, was my best friend in
Stella nani?
Your best friend in
high school.
Rafiki yako.
high school.
Yes.
Shule.
Can I prophesy? Unajiuliza maswali.
And you are asking yourself questions.
Huelewi nini shida.
You don't know what the problem was.
Kichwa changu hakijatulia mpaka sasa.
Nikwambie shida ni nini?
Now, can I tell you what the problem was?
That my son
Go deeper, go deeper.
Kwa sababu mtoto wangu atakwambia yajayo.
can tell you the future, but me, I'll go to the past.
Lakini mimi nitarudi nyuma.
Can I prophesy something here?
What?
Hey, I see a teacher. Who is a teacher in your family?
Ninamuona mwalimu. Mwalimu ni nani kwa familia yako?
I see a teacher.
My
Namuona mwalimu.
Your grandmother was a teacher.
grandmother was a teacher. Yes, my
Ya Mungu ameniambia nikwambie, hautokufa kabla muda wako.
God told me to tell you. You will not die before your time.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea.
Do you know Solomon? Who is Solomon?
Unamfahamu Solomon? Solomon ni nani?
He was my boyfriend.
Eh?
He was my boyfriend.
Your boyfriend.
Yes.
Alikuwa boyfriend.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Free.
Huru.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Uwe huru. Free. Entering a hospital. Listen, I'm here.
Ninamuona mwanamke akiingia hospitali.
I'm seeing a woman going to a hospital. I'm seeing a woman losing children.
Ninamuona mwanamke akiingia hospitali. Ninaona mwanamke akipoteza watoto.
I saw a woman.
Nimemwona mwanamke.
This is like an aunt of yours, connected to your mother.
Ni kama shangazi yako ama kitu kama hicho. Ambaye yuko connected na mamako.
Yes.
There is a woman that had a miscarriage or something
Yes. Yes,
Kuna mwanamke
like that.
yes, yes, I know.
Eh?
aliharibu mimba au kitu kama
That's my aunt.
Your auntie.
hicho.
Yes.
Mysteries are being revealed.
Mafumbo yanafumbuliwa.
Ameshatuharibu kila kitu. Sisi huyu ameenda kwa manabii. Wewe baba